Kesi inayopinga kutekelezwa kwa sheria tata ya fedha ya mwaka 2023 iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtata na kundi la mashirika ya kijamii imeanza kusikizwa rasmi hii leo. Kesi hiyo inayosikizwa na majaji watatu David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi imeratibiwa kukamilika hapo kesho kabla ya majaji hao kutoa mwelekeo wa kesi hiyo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Hatma ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 itajulikana hivi karibuni baada ya mahakama kuu kuanza kusikiza kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtata na kundi la mashirika ya kijamii kupinga kutekelezwa kwa mswada huo. Akiorodhesha sababu za kutaka mswada huo utupiliwe mbali, Seneta Okiya Omtata ameiambia mahakama mswada wa fedha wa mwaka 2023 ulikiuka sheria kwani haukupitia wala kuidhinishwa na bunge la seneti. Omtata vilevile anasema mswada huo unaathiri na kuhitilafiana na utendakazi wa serikali za kaunti, mbali na kukandamiza Wakenya kupitia ushuru wa juu.
The failure to involve the Senate in the consideration of the budget estimates and the Appropriation Act violated Article 249 Clause 3, and that voided the entire budget-making process, not just the finance bill. The estimates, the Appropriation Act, and anything that was done under the budget process in the 2023-2024 budget cycle.
Wakiwakilisha mashirika ya kijamii, mawakili wakiongozwa na Otiende Amollo wameorodhesha sababu tano za kutaka mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 usitekelezwe. Otiende Amollo anataka mswada huo usiidhinishwe kwa kupendekeza ada za nyumba bila misingi ya sheria.
That so-called housing levy is discriminatory insofar as it only targets formal employees and employers. That runs counter to Article 27. And to the extent that it is a mandatory contribution, it amounts to servitude and offends Article 30.
Msimamo huu ukitiliwa mkazo na chama cha mawakili nchini.
The lack of a framework law to anchor those changes that were introduced and the amendments done to the Employment Act are therefore violate the constitutional test of purpose and effect and brings to fore uncertainty within the law.
Kwa misingi hii, Otiende ameomba mahakama kufutilia mbali mswada huo.
We look forward to this court robustly examining the issues at hand without accepting the fear-mongering that you will hear from the respondents on the consequences of nullification of the act. Lord, we look forward to this new epoch where public-spirited individuals are complimented, not vilified.
Hata hivyo, mawakili wanaowakilisha serikali Kiragu Kimani, Mahat Somani, Gitonga Murugara, Sam Mwendwa miongoni mwa wengine wamepinga kutupiliwa mbali kwa mswada huo, wakihoji utakuwa na athari kubwa kwa serikali kuendesha shughuli zake. Henry Tende, Look Up TV.
Tusonge mbele ambapo waziri wa usalama Kithure Kindiki leo hii amefungua